Zahanati mpaka linte walikuwa hawajapaua Kwa hawajapaua wala kuwezeka, wakapewa milioni 50 ile ruzuku ya maendeleo ya serikali.
Ndio.
Tulikuwa na zahanati tatu, hii ni Masisiwe tulienda jana, pamoja na Masisiwe hii hapa na ya Kigala.
Kigala.
Sasa hawa ndio wamefikia hatua hii. Wana mengi sana ya kueleza, kwa sababu nilisema tuje hapa tuone kuna mambo yamefanyika hapa, sababu hadi sasa hivi ataeleza mwenyewe zaidi. Ashamaliza hela yote, hajafika hata kwa kazi haijakamilika. Wana 400 tu.
Maana tumesema hivi, hata hivyo mlivyokuja hivi, mngekuta hapa labda vitu vinavyoshindikana kupatikana ni vichache sana. Ofisini kule kuna vifaa ambavyo vilikuwa humu ndani viwe kidogo vinaonekana. Sasa kwa sababu vimekaa kule, fundi havishughulikii kuvipachika mahali pake, ndio maana mkija hapa mnakuta kama vitu havipo au haiendi. Tatizo ni fundi.
Fundi.
Vitu vipo vingi, vipo, ila tu tunasi tulikuwa tunasema hivi vitu ambavyo vipo vingekuwa kwenye site ndio tuangalie wapi palipobakia. Hata nyi wenyewe mngefika mngekuta kumbe hapa kama mlivyouliza, milango ipo, kila kitu ni ya kufunga tu.
Kwa hiyo shida ni fundi.
Shida ndio hii kama tunavyosema hivi.
Na Kigala walikuwa nyuma kuliko nyinyi. Kigala wameanza si hatua gani kupandisha tofali. Hapa nyinyi mpaka leo mmefika. Huyo fundi achaneni naye. Kwa hiyo mnataka mimi ndio leo nikusema fundi muachane naye. Nyinyi hamwezi kuona wewe mtendaji.
Amekuja.
Eh? Mnakuwa mnahitaji mimi mpaka tufike hapa sisi. Wameshakuja watu wangu hao wakawaambia. Wamekuja watu wa TAMISEMI wamewaambia. Mpaka leo mimi nije hapa ndo niseme fundi. Achane naye fundi.
Jambo la kwanza, mikataba awamu ya kwanza mimi niliambiwa nianze kufanya kazi hapa bila mkataba. Nikasema hapana, siwezi kufanya kazi bila mkataba. Mkataba ukaandaliwa, nikaja nikajaza. Nimejaza ule mkataba na bei zangu mle. Naendelea na kazi, nimepiga paa, nimepiga kenchi, nimemaliza. Bati ziliadimika mwezi mzima. Mimi nikawa nawaambia sasa wajumbe wa kamati, samani jamani, sasa hapa inakuwaje zile siku ambazo niliandika mimi? Nasema kule ni foleni, mzabuni anasema hivi na hivi na hivi. Mwezi mzima nimesubiri. Zimekuja zile bati zimefika bati tunataka kuanza kupiga. Nafikiri sijui ni watu gani walipita tena, mimi sikuwepo. Nikaambiwa bei niliyotaja ni kubwa mno, hailipiki. Na penyewe pale tulivuta karibuni mwezi mzima.
Shilingi ngapi?
Ilikuwa milioni 8.5.
Wewe ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Mimi nilijaza kwenye mkataba milioni 8.5, lakini nikaja kuambia kwamba nimeambiwa hii bei ni kubwa mno, haiwezekani, hailipiki.
Uliambiwa milioni 8.5.
Ndio.
Wakakwambia bei ni kubwa. Mbona hapa
Yaani kwenye ule mkataba awamu ya kwanza nilipokuwa nimejaza, mkataba umeenda kule umesainiwa, mimi nikaendelea na kazi.
sawa milioni 8.5 ndio uliojaza wewe.
Ndio. Ndio.
Haya, fundi mtendaji, mkataba mlioingia naye ni shilingi ngapi?
Haya.
Milioni 8.5.
Haya, muda huo naendelea sasa na kazi.
Sasa mbona unasema kama ilikuwa ni kikwazo wakati anasema hapa ilikuwa ni hiyo milioni 8.5?
Ndio maana nasema pengine sikuwepo, hili jambo natoka hawakueleza. Tumekuja tumekaa hapa, nikaambiwa kwamba walipita tena wataalamu wengine wakasema hii milioni 8.5 ni kubwa mno, hailipiki.
Ulisha saini mkataba wakati huo?
Ndio, wakasema hii hailipiki.
Sasa kama ulisha saini mkataba ulikuwa na wasiwasi gani wakati tayari ulisha saini mkataba?
Sasa baadaye tukaanza kuyumba.
Wewe bwana, mimi utanipoteza. Mimi naomba tu kwa kweli. Mimi nataka ningependa kusikilize, lakini mimi shida yangu ni jengo ili kukamilika.
Nashukuru.
Maneno yanayozungumzwa hapa ni kwamba vifaa vyote vipo.
Ndio.
Hata hapa saizi hapa wewe mwenyewe hata hapo hata haupo. Hata site kwenyewe haupo. Maana yake ni kwamba huna nia njema na huu mradi, ndio maana tumesema wakulipe ulichokifanya mpaka hatua hii. Baada ya hapo watafute fundi mwingine, nimewapa kazi siku moja siku mbili, kesho wapate fundi mwingine aendelee hapa. Wewe utafikiriwa kwenye kazi zingine huko mbele ya safari. Si ndio jamani, tukubaliane hivyo?
Changamoto nyingine mkurugenzi, vifaa. Kwa kweli vifaa vifike kwa wakati hapa. Manake
Vifaa gani?
Viko store pale.
hivi ndio vimekuja sasa hivi.
Vifaa vipo.
Hata mimi
Vimekuja lini vifaa?
Hata kupiga plaster kona hizi unazosema vifaa.
nilinukuu, yani
Wewe unataka vifaa vyote uletewe?
Hii hakuna simenti. Hakuna simenti ya kupiga plasta.
Ya kupiga plaster hamna cement.
Hakuna simenti nani hizi mbao kupiga fisha bodi hapa?
Hizi hamna.
Hamna. Nazo hamna.
Marumaru hazipo hata za ukutani chooni pale.
Marumaru kwenye vyoo.
Wewe bwana usitafute sababu.
Tusirudi nyuma bwana, tusirudi nyuma. Mimi kwa kweli siwezi kurudi nyuma. Nimeshawaambia tafuteni fundi mwingine. Nimeshasema mpaka tarehe 30. Hii hapa hiyo imekamilika. Kweli isipokamilika, mtendaji wa kijiji na wakata, kweli mimi nitawachukulia hatua ambazo hamtakuja kunisahau. Shindeni hapa. Ni huyo fundi, shindeni hapa. Kaeni usiku na mchana hapa, muhakikishe hiyo jengo linakwenda mbele. Tarehe 30 mmenikabidhi hapa na nitakuja mwenyewe hapa na funguo mniambie. Tumekagua zahanati kama sita, zahanati kama sita. Katika zahanati sita, zahanati 4 zimekamilika 100%. Bado hizo mbili ambazo zinakamilishwa, nafikiri tumekubaliana hapa ndani ya wiki moja wiki mbili ziwe zimekamilika. Sasa kwa zile ambazo zimekamilika na hizi ambazo zinakwenda kukamilika, tunachosema ni kwamba sasa wananchi wanaenda kupata huduma.
Wananchi wanakwenda kupata huduma, na bahati nzuri tunaishukuru sana serikali. Serikali chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan imetupatia wahudumu. Zahanati zote zina wahudumu kwa maana ya matabibu, zina manesi, wauguzi wale, zote zimepangiwa. Kwa hiyo zinakwenda kuanza kufanya kazi. Maadamu zimekamilika na watabibu na wahudumu washaletwa, zinakwenda kufanya kazi. Kwa wananchi wasubiri kupata huduma hizo ndani ya muda mfupi ujao, kwa sababu wale wahudumu wameshaajiriwa tayari, wameshakamilisha taratibu zote za ajira. Tumewapa tu muda wa siku 14 kwenda kujiandaa, kwa sababu mtumishi akishaajiriwa anapewa muda kwa ajili ya kwenda kujiandaa, kwa ajili ya kuja kwenda kukusanya mizigo yake, kukusanya vitu vyake kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Kwa muda tuliowapa, tumeshawaambia wananchi wajiandae kuwapokea, na maeneo ambayo wahudumu watakuwepo, pengine inaweza kutokea mahali pengine hakuna nyumba, pengine hakuna hiki, basi wawe tayari kuwapokea kwa maana ya kuwawezesha kupata nyumba nzuri, na mwisho wa siku wawalee kama ndugu zao, kama kaka zao na kama dada zao, ili wawe na moyo wa kufanya kazi kwa amani na utulivu katika maeneo hayo. Hatutarajii wafanyiwe vitendo vibaya. Wale ni wageni, hawajui maeneo haya, na maeneo mengi ni ya vijijini. Kwa hiyo tunategemea sana ukarimu, na mwisho wa siku wajihisi kwamba wako nyumbani lakini mbali na nyumbani.